Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diva the Boss pamoja na Ray C bwana.
Yep. Mm.
Ray C siku ya jana aliweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenye akaunti yake ya Instagram akilalamika kwamba kuna baadhi ya wasanii wa Tanzania wana roho mbaya, uchawi mwingi.
Okay. Uchawi.
Akasema yani mnaweza mkamuona mtu superstar lakini kumbe ndani kwa ndani anatokota, anarogwa vibaya, anashambuliwa vibaya, anatupiwa majini vibaya.
Yuko vibaya sana. Okay. Kwa unamwona mtu anashindwa kufanya kazi, anapanda kwenye stage anatetemeka, anashindwa, anaanguka, anasema vipi?
Mtu anatetemeka, Wakina Rayvanny anaanguka majukwani, kumbe Ray C anasema ni sababu ya uchawi.
Uchawi ambao wanafanyiana kwa wasanii kwa wasanii, wakina Harmonize wanaanguka, kwa maana yake ni uchawi ambao unakuta ametupiwa hata jini kamnige huyo.
Kwa anasema
Jukwani pale anakutana na kizinga cha hatari.
Kweli. Kwa hiyo Ray C akasema kwamba mi bwana, sometimes namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa idea ya kuondoka, ya kwenda zangu, ya kusepa nije hata huku nje ya nchi huko.
Okay.
Kidogo huku kunakuwa hata na utulivu. Watu hata warogani.
Hakuna hizo mambo ya uchawi. Kila mtu yuko busy na maisha yake.
Kila mtu yuko busy na maisha yake, lakini bongo kidogo mambo ni moto, mambo ni fire.
Kila mtu yuko busy na mtu ukiendelea unalogwa.
Sasa hapa Diva the Boss bwana, baada ya kuona ule ujumbe wa Ray C amekuja na kusema kwamba jana Ray C aliongea unafiki na roho mbaya kwa wasanii. Japo si wote, baadhi wako very very cool. Ni wanafanya sababu pia na wao pia hukaushiwa wakiwa na project zao.
Sawa sawa.
Kwamba baadhi ya wasanii wako very cool.
Okay.
Unakuta wanafanya hivyo kwamba hawasapoti wasanii wengine, si kwamba wana wivu, si kwamba wana roho mbaya, si kwamba ni husida, si kwamba ni uchawi, bali wanafanya hivyo kwa sababu pia wao walikaushiwa kipindi wana project zao.
Okay. Kwa sababu kwa hiyo unajikuta na Tanzania tunaamini kwamba ukimfanyia mtu bila kukuomba unajipendekeza. Kwa hiyo unasema sasa ni sawa ngoma ni kali, lakini sasa nimpostie kweli hapa sitaonekana mimi najipendekeza. Sasa mshikaji hata hajui kuniomba, hajui kuniambia, hata tuna ushikaji, yani hata kama tunafahamiana lakini hajui kuniambia kwamba mwanangu nisaidie kitu chochote, mimi ni posti. Kwa hiyo inabidi tunauvunge.
Sema hii tabia ya kutopostiana kazi, hii tabia imekubuu sana. Ukiona msanii hapostiwi, ni wazi pia yeye haposti za wenzie. Hivyo hivyo. So huwa wanafanya ili kumkomesha. So naye akitoa kazi hawaposti wala hawamsapoti.
Okay.
Kwa kama jana alikuwa
Kwa hapa anamchana sana ndi Diana Nyange sasa ambaye hajapostiwa ngoma yake, ni kwamba na Ray C kwa yani Ray C
anamchana Ray C. Diana Nyange. Si ndio vile vile anamchana Ray C. Ray C kwa sababu yeye anaamini kwamba ni husda na roho mbaya.
baya chuki.
Ndio maana sasa Diva anamwambia kwamba, anamuelesha kwamba hao pia hawafanyi makusudi.
Hapo anamuelewesha kwamba huyu hapo, huyu ambaye anamtetea yeye huwa ndo ana tabia yake ya kutokupostia kuposti za wenzake. Kwa maana yake ndo hivyo anamuelewesha. Ukiona hajapostiwa video yake au kazi yake, ujue kwamba kumbe yeye ndo tabia yake kufanyaje kutokuwapostia wenzake.
Anasema ukiona mtu anamposti mtu na kumsapoti, ujue huyo mtu pia huwa anafanya hivyo, alimposti au kumsapoti. Anasema hawafanyi makusudi, wanafanya kwa mipango kabisa, wanaangalia kabisa, huyo kashawahi ni posti na kunisapoti. Wakiona hajawahi nao wanakausha vile vile, kama hujui anacho.
Kama hawajui kinachoendelea. Hata kama tuna Chris Brown wanavunga hawamjui Chris Brown ni nani. Okay?
Anasema kwamba so hata ambao hamsapotiwi, badilikeni, sapotini wenzenu nao watawasapoti. Hata kuwishi watu happy birthday, usipowawishi hawatakuwishi pia. Au ukiposti kwenye Insta story na wao pia watakuja kuposti huko huko kwenye Insta story. Peji za watu sasa hivi ni expensive. Mimi binafsi moyo wangu uko safi, ni free kwa kila moja. Na posti kwa sababu ni content, natafuta habari. Anasema kwamba na mtu yoyote anaweza akafanya hivyo hivyo. Anasema hii tabia imewekwa na wameweka, wanakuangalia makusudi kabisa. Kile hiki kitu mimi naona ni sawa tu. Anasema kama ukipostiwa kuna wengine kwamba kama utoi sapoti na wengine hawatakusapoti as well. Anasema tena wengine hawakomenti wala kulaiki wakipostiwa, wanachagua. Hivyo basi lazima upigwe na wewe mikausho. Anasema hivyo ndivyo vilivyo, my lovely sister. Hope umenielewa Ray C. Good morning guys.
Okay, kwa maana yake amejaribu kumuelewesha kwamba ni tabia ya wasanii kwa mtu unalipwa kulingana na kitu ambavyo jinsi unavyoishi wewe.
Amejaribu kumuelewesha. Yeah.
Kwamba ulikuwa ushirikiani na wenzako na wewe utapigwa hivyo hivyo.
Kwamba mwisho wa siku kama uliwahi kunipost Insta story na mimi siku ukifanya kitu chako na yeye nakuweka Insta story
Au kuna mwingine msemo hapa hivi anasema kwamba mtu unampost alafu halike wala comment.
wala comment. Alafu hamna, inakuwa sio poa.
Yaani kusema tu shukrani, asante sana.
Of course wapo tena ni wengi sana wa hivyo. Yaani unampost lakini wanavuka bila hajaona, yani yuko busy nini yeye, kwamba kawaida anajipendekeza mwenyewe.
Wanafunga watu fulani wakubwa. Nakumbuka Diamond aliposti ile album ya Harmonize, alafu Harmonize akwenda ku like wala ku comment, alafu akasema wani niposti wengi sana.
Kazinda. Kwa maana kwa
Mkisema ndugu yangu kwamba kila mmoja niwe naenda pale kuna ndii. Nitaweza. Waliposti wengi, ila kwa niaba yao wanasema asanteni sana jamani.
Lakini hapo sema kweli Mondi alivyo kweli lina jina na kibongobongo hapa, na afu Harmonize aliona kabisa.
Kwa alizipata taarifa.
Kwani kwa sababu Harmonize na Diamond bado hawaja unfollow mwenzake. Kila mtu bado amemfollow, yani maana yake anaziona.
Kwa kila mmoja anaweza.
Kwa hiyo maana yake Diamond akipost kitu Harmonize anakiona. Harmonize akipost kitu lazima aone kwamba hapa kuna nani Harmonize kafanya kitu fulani.
Notification iko on. Huyu hapa anasema kwamba kabisa yani, Diva the Boss umeongea point sana. Sasa huyu rais anakaa huko anaanza kulalamika kama mjamzito wakati Diamond akachaguliwa BET lakini sijaona akisapotiwa. Anasema mnafiki sana huyu rais, simpendi kama nini yule dada.
Na watu, mtu anajiongezea tu kumbe watu ambao hawapendi wazidi kuwa wengi. Sasa kwa kusema tu hivyo rais simpendi kama nini udada.
Ndio sana analalamika kwamba Diamond hakutoa support wakati Diamond mwenyewe support, lakini Diamond alitoa support.
Nishachukia. Diamond alimpost Insta story na Rayvanny alimpost pia Insta story.
Rayvanny alimposti. Kwa sababu Diana Nyange pia aga wao wanawaposti Insta story yetu.
Wanda naye pia waga na post Insta story kwamba jamani ngoma mpya nani?
Ndio maana Diva the Boss anasema ukiposti wewe Insta story hata wengine wanakuja kuposti Insta story.
Wana post Insta story kule kule.
Bwana, weka comment yako hapo, na sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.